Jambo la tatu, lisaa la 11 ni lisaa la malipo yanayopita kawaida. Lisaa la 11 lilikuwa ni lisaa la malipo yasiyo ya kawaida. Imagine umefanya kazi kidogo alafu umelipwa sana. Sema amen kama unanielewa. Umeingia tu ofisini, ghafla tenda zinaingia. Ghafla watu wanakuja, they want to be connected with your company. Na unapoangalia unasema no, I don't know what is happening. Lakini kuna neema ambayo inaniletea watu. Maandiko yanasema walipolipwa, wale watu walioingia asubuhi walikasirika. Kwa nini? Kwa sababu walioingia kwenye saa la 11 walilipwa sawa na wale walioingia lisaa la 11 jioni. Waliowahi alfajiri wakalipwa sawa na. So listen, amefanya mtu kazi lisaa hili ni moja, saa 12 hii hapa. Bosi anawaita, anawalipa wote sawa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Umefanya kazi kidogo, umetoka jasho kidogo, then you receive great reward. Ile pesa waliolipwa haikuendana na labor walioitoa. Na ndio maana imagine, okay, let me show you something. Nikuonyeshe kitu hapa ambalo lilikuwa lalamiko la hawa watu. Wakasema hivi, basi wakisha, mstari wa 11, 20:11, basi wakisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu. Maana yake waliingia saa 11 mpaka saa 10 na come on. So they labored, sio kama wale wa kwanza. They labored very little. Nasema hivi, Bwana atakupa neema, utafanya kazi kidogo na utapata malipo makubwa katika jina la Yesu. Nasema Bwana atakuconnect na supernormal profit in the name of Jesus. Paza amen kwa jina la Yesu. Utafanya kazi kidogo alafu utalipwa sana. Na kuconnect na faida ya milele ya Bwana katika jina la Yesu. Na kuconnect na faida kubwa katika jina la Yesu. Mwezi wa 11 ni mwezi wa connection na faida kubwa kubwa. Ni mwezi wa connection na faida ambazo ni shocking. Paza amen. Angalia. Wakisema hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na laba yako shatelema, umewasawazisha na sisi tuliostahili taabu na hari za mchana. Nasema hivi, hautafanya kazi wakati wa jua, hautafanya kazi wakati wa hali ngumu na kutoka jasho, lakini utapokea malipo makubwa. Kuna watu utakuwa unasaini mkataba kwa wepesi, alafu billions of money will be entering your hands. Alafu kuna fedha zitakuwa zinaingia mkononi mwako. Nasema Bwana anakuingiza kwenye level ya kula fedha kwa kalamu. Aya, hujanielewa ninachoongea. Maandiko nasema hawa jamaa wanasema sisi tulipigwa na jua, sisi tulitoka jasho, jua lote limetuishia, alafu umetusawazisha na hawa. Do you understand? This is an hour of great reward. Ni lisaa la malipo yanayopita kawaida. Ninakuombea katika jina la Yesu, simu yako ianze kupokea fedha zinazopita kawaida. Nasema hivi, simu yako ianze kupokea fedha zinazopita kawaida. Akaunti yako ianze kusoma malipo yanayopita kawaida. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. I don't know kuna mtu amenielewa. Hata ningeishia hapa nikasema turudi nyumbani, it was okay. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Kesho tutaendelea. Na kesho nitakuwa nakuonesha sasa hao wenye visirani waga tunawafanyaje. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuwaga na visirani kwenye lisaa la 11. Wakati kuna miujiza inakuja, wakati kuna neema zinakuja, kuna watu visirani vyao vinazidi. So sometimes usipojua namna ya kudili na watu wenye visirani, watakuharibia baraka zako. Kumbuka Mungu ana tabia moja, aandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Nisikilize. So anapoandaa meza mbele ya watesi wako, kuna wisdom ambayo unatakiwa kuonayo ya namna ya kukaa mbele ya watesi wako. Kwenye lisaa la 11, wakati Mkubwa kuliko watesi wako. Kumbuka kuna watesi wataumia, na kuna wengine hawatakubali, watataka wakuloge. Kuna wengine hawatakubali. So it is the hour of battle. Umeelewa ninachoongea? Na today we are not here to battle. Saa hii hatuko kubattle. Saa hii tupo kuelewa kitu gani kipo ndani ya risala 11. Kitu gani kipo ndani ya mwezi wa 11. Na wakati tunaenda kupokea miujiza yetu ya mwisho wa mwaka, lazima tujue namna ya kudili na hao maadui. Ni either tuwalishe pilipili wakatafute maji, hiyo ni moja ya option, au kuwasagasaga au kuwafyeka kwa upanga. Do you understand what I'm saying? Sometimes kuna watu ambao sio wa kucheka nao. Wanapotokea kwenye risala jioni, wanakuja sometimes kuhakikisha umekufa pia. Hujai kuona kuna watu wanapoanza kula mema tu pap wanakufa. Kwa nini anakufa? Kwa sababu kuna lijamali moja linaloga. Kwa nini yale mema? Kwa nini? Kuna watu ukianza tu kula mema unaanza kuugua. Unaanza kuambiwa usile nyama, usile sukari, so ule pilipili na chumvi. Hapana. So imagine the enemy anayekuja kwenye risala 11. Kwenye risala 11 ni risala watu wenye ndita. Hapa wamekasirika. They are not ready kuona wewe umelipwa zaidi. Maandiko yanazungumza wale jamaa walikasirika. So we will talk about it tomorrow. Na nasema katika jina la Yesu tunatoka salama kwa jina la Yesu. Tutakula mbele yao kwa jina la Yesu. Nasema tutakula mbele yao kwa jina la Yesu. Watakao tutazama vibaya watatafuna mpaka meno yao. Wakishindwa watakula mpaka ndimi zao. Katika jina la Yesu aliye hai. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana wa muujiza. Wewe ni Bwana wa miujiza. Wewe ni Bwana wa miujiza. Wewe ni Bwana wa miujiza. Mwezi huu unitendee tena miujiza. Unitendee tena miujiza. Unitendee tena miujiza. Kwenye kitabu cha Mathayo 20 mstari wa 6. Mathayo 20 mstari wa 6. Angalia pale, alafu nataka tukaombe ombi moja. Yeah. Haya. Amen. Sema amen. Naona naogelea. Amen. Twende Mathayo 20 mstari wa 6. Anasema hata saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama. Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kwenye risala 11 tunaona huyu mtu alitokea ambaye aligeuza maisha ya watu. Sema amen. Kwenye risala ngapi? Huyu mtu akatokea akageuza maisha. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu wa muujiza wa risala 11. Ninakuomba e Bwana, nitokezee katika sala 11. Nitokezee katika mwezi wa 11. Baba uliye Mungu wa miujiza, ninakuomba katika risala 11, katika mwezi wa 11, ukanitokezee, ukanitokezee kwenye biashara, ukanitokezee kwenye kazi, ukanitokezee kwenye miradi yangu, ukanitokezee Baba wa risala 11 wa mwezi wa 11, nitokezee tena, nitokezee tena, nitokezee tena, nitokezee tena, nitokezee tena, nitokezee tena kwenye mwezi wa 11. Tokezea kwenye biashara yangu, tokezea kwenye kazi yangu, tokezea kwenye miradi yangu, tokezea kwenye maisha yangu, tokezea kwenye ndoa yangu, katika jina la Yesu. Fire prayer in the name of Jesus. Legibrata eleketelia bradaba elebrakatama leketele beladia ezakatalaba alekebratiasa ezakayata elabrakata. Bwana aliyetokezea kwenye sala 11 akawapa kazi, anaweza akakupa kazi, anaweza akakupa faida, Leketeliaba, elakatalia, erapayadaba. Let there be miracle. Elibrakata, ezakatala, elakatalaba, erapayadaba, eleperadia, eleperadai. Kama ilivyotokea kwenye Mathayo sura ya 20 na mstari wa 6. Tokezea Bwana, tokezea Bwana kwenye biashara ya mama huyo, tokezea Bwana kwenye ndoa ya baba huyo. Ashakata, eleketelegeda, elebrakatalaba, elakataya, ezakatalia, elebrakataba. Inawezekana umekata tamaa, lakini kuna Mungu wa risala 11. There is a God of 11th hours. Elibrakata, the miracle of 11th hour are available even today. Miujiza ya lisaa la 11 bado inapatikana. Inawezekana Januari haukuona neema, Februari haukuona neema, March ilikuwa dry alakata, lakini mwezi wa 11 kuna chemichemi za baraka zinaenda kutokea kwenye biashara. Alakataya, ejagadagada, elekateliaga, ajadadadadadada, erakataya, elabrakadia. Shakata, sitabaki kawaida. I want you to pray. Maanisha, maanisha unachoomba. Maisha yako unahitaji yabadilike, kazi yako inahitaji ibadilike, maisha yako yakaba jakatalaba ezakatalada erakata, kwenye huduma ukatokee, kwenye biashara ukatokee, alakapa ile tenda ya biashara ya risala 11 elebrakata eleketelia erakata, ile promotion ya lisaa la 11 ikatokee, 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 jakata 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 ekataba rekiata ezakatayaba. Pray in the name of Jesus. Jakatalegede, jakatalabadaba, elakataliaba, erakatayaba, elekateliaba, elebrakata, ejakata, erakata, elakata, ejagada, erakaya, elakaya. Arise and pray. Ejekepeliada, elebrakataba, arapayagada. The God of miracle can visit your life, can visit your business, can visit your career. Mwezi wa 11 Bwana anafungua milango ya biashara ayakaba kwenye kazi yako utaona wateja ndani ya mwezi wa 11, utaona wateja, utaona wateja watakuja. Ejakata, elakata, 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 by power, by fire, by thunder. Ejakata, mahali popote wateja walipozuiwa wanakuja. Elekete, rakata, mahali popote ambapo wateja wamekamatwa na ufalme wa giza, walicholewa mstari, wasione duka lako, wasione ofisi yako. Eshagada, elakatakayagada, elekatelegadegeda, elakatalabaraba, ashagediapa. I speak fire in the name of Jesus. Oh, the power of darkness. Eligapa, elekete, elekete. Aliyemtokea Paulo kwenye risala 11 akamwita kwenye kazi, ayatokee maisha yako, atokee biashara yako, atokee maisha yako. Eshegeda, eshaka, eshaka. My God, my God. Sheteteria ligadagadaha eleketelegede ejagadagabara eleketeliaka ejakata eleketeria arapaya ejakata eleketelia ejada arata elaka eleperia elekeria ejaka. Arise with power. Eleperiagada eleketeliaba. Biashara yako inatokea, biashara yako inatokea, miradi inaenda. Kaba eleketelia elakakada Elakwaza elekatelia eleperadaba arapayadaba, mahali ambapo matambiko yalifanyika ya kwamba biashara isiende, ya kwamba familia isiende, elekete araka araka. Bwana wa lisala 11 anatokea, anatokea. Walisema hautaolewa, harakata. Ni kweli umri umeenda, lakini unaolewa, unaolewa. Arapaya ejakata eleketelia, tunakata rufaa, tunakata rufaa. Ajekete eleperia elebraka. The God of 11th hour can appear to you, can appear to your business, can appear to your life. Elibagadi arakatea jakata. Kuna Bwana, kuna Mungu anayeweza. Arakata, alakata, alakata, alakata. The God of miracles, the God of miracles, ambaye uliajiri walioanza saa 1, eleketia, uliajiri watu walioanza saa 2, ayaya, elekete, ejekete, alakata. Mwambie Bwana, huwezi ukanisahau, huwezi ukanisahau, huwezi ukanisahau. Alakata, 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 alagadia rapa. Usisahau nyumba yangu, usisahau watoto wangu. Amwambie Bwana ayakata, alakata, wale waliokosa kazi kwenye nyumba yangu wakapate kazi. Ayakaba eshakatakatakadia eleketelegede rakataya eshakata alakataria rakata. Arise and pray. Eshakata, biashara yako haiwezi kaenda usipoomba. Kuna watu ambao wanakasirika wakiona unaendelea. Kuna watu wanatamani kuona unabaki maskini. Ashekete, omba kwa kumaanisha. Shatalagada Jakata Rakata. Let there be miracle. Let there be miracle of 11th hour. Let there be miracle of 11th hour. Jakadegedi elekateliaka. Kukawe na muujiza wa lisala 11. Kukawe na muujiza kwenye biashara. Kukawe na muujiza kwenye ndoa. Kukawe na muujiza kwenye kila eneo. Ashakaba, kwenye mashamba, kwenye mifugo, kukawe na muujiza. Shakatiara eleketelekete elakatayaba ejekatia ejekatia. Bwana anabadilisha maisha yako, anabadilisha status yako, anabadilisha. Jakate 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 jakadush eleperigada elekedigaba erakataya ejakata. Any devil that is standing against you, ejikapalade elekebelada eleketeliaba erakataya, katika jina la Yesu Kristo. Paza imani kwa jina la Yesu. Paza imani kwa jina la Yesu. Bwana anatokezea maisha yako kwa jina la Yesu. Anatokezea biashara zako katika jina la Yesu. Bwana wa risala 11 anatokezea miradi yako kwa jina la Yesu. Anatokezea miradi yako kwa jina la Yesu. Anaitokezea afya yako katika jina la Yesu. Walipokukatia tamaa, kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia leo hautaugua tena. Na kuanzia leo hautaugua tena. Hautapeleka pesa kwa madawa, hautapeleka pesa kwa hospitali. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea miujiza ya risala 11 in the name of Jesus. Paza imani kama unaamini. Paza imani kama unaamini. Paza imani kama unaamini katika jina la Yesu aliye hai. Mathayo 20 mstari wa 10 na 12. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani ya kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hawa wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahili taabu na hari za mchana kutwa. Nilikwambia hii ni neema, ni upendeleo. Kwenye hili risala 11, ili tupate matokeo makubwa, tunahitaji kupata upendeleo kutoka kwa Bwana. Sometimes tunahitaji kupata upendeleo kutoka kwa bosi wa mbinguni. Ukiangalia kwenye namna watu ambavyo wanahitaji kututendea, watu wanatamani watutendee vibaya, watu wanatuangalia kwa jicho baya, lakini yuko Mungu mbinguni ambaye anatuangalia Jicho la upendeleo. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Jioni hii ya leo tunaomba utufanyie upendeleo katika mwezi wa 11. Upendeleo ambao adui zetu hawawezi wakatupa, watu waliotuajiri hawawezi wakatupa. E Bwana, e Bwana, utufanyie upendeleo, utufanyie upendeleo, ukatufungulia milango ya faida inayopita kawaida. Tufanyie upendeleo, tufanyie upendeleo, tupige mbio mbele ya waliotutangulia. Bwana, tunaomba utufanyie upendeleo jioni ya leo. Tunaomba upendeleo ukawe juu yetu, juu ya kazi zetu, juu ya miradi yetu, juu ya familia zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ndoa zetu. Kibali ana upendeleo, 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 ile neema inayotupa kufanya kazi kuliko wengine wote, kufanya kazi kwa bidii. Hiyo neema ikatokee, ikatokee, ikatokee kwenye maisha yangu, ikatokee kwenye biashara, ikatokee neema inayoweza kunivusha mbele yao, ikawe kwangu, ikawe kwangu. Napokea upendeleo katika jina la Yesu. Oh, pokea upendeleo kwa Bwana, pokea upendeleo kwa Bwana. Sema ninapokea, ninapokea, ninapokea upendeleo kwenye biashara, anapokea upendeleo wa kimungu kwenye kila eneo la maisha yangu. Alakata, elekete, eleketa. Mahali ambapo ulikuwa unapeleka bidhaa zilikuwa hazitoki, leo unapokea kibali ambacho ukiingia watanunua bidhaa zako. Wao wanazipenda au hawazipendi, watanunua. Esheketeligada, eleketeliagada, elebraka. Upendeleo unafanya watu wakutendee mema. Upendeleo unafanya watu wakuweke mbele. Upendeleo unafanya watu wakupromote kwenye maisha. Eyakatagai, elakwadayada, elebrakadia, arakata, elekatia, elekata, elekatia. Na ndio maana hata mitaani kuna watu ambao wana vyeti lakini hawana kazi, kwa sababu wamekosa upendeleo. Hawana upendeleo, hakuna wa kuwapendelea, hakuna wa kuwafungulia milango. Leo ukipokea upendeleo kutoka kwa Bwana, utaingia mahali watakupendelea, utaingia mahali watakuweka mbele. Pokea upendeleo leo, receive that grace. Ayakaba shakatai lakatai, kibali na upendeleo ukiwa kwako, mambo yako yanabadilika. Lisaa la 11 ni lisaa la kibali. Mwezi wa 11 ni mwezi ambao unawekwa mbele. Ayayaya shakata. Sio kwa sababu unafanya kazi, sio kwa sababu una bidii sana kuliko wao. It is the favor of the Lord, it is the grace of the Lord. Not because you are working more than them, but because of the favor of the Lord, because of the grace of the Lord. Shakatalaba eleketeliaba. Paulo anasema ejia katali erakataya, kwa sababu ya neema nalifanya kazi kupita wengine wote. Shakita kaligada elekrabadias eleketelina erapayagada jakatalia rakataya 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 jakata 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 elekete elekata elekadia elekata rapayada elekete elekete elekata. Unapokea, unapokea, unapokea kibali. Akosh elekedira elepranti kakush elekadusa kadia elekedinama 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 elekeda elekeda ratias elebrakata eleketeria eleketa. Unapiga mbio kuliko wao, unakwenda mbele yao, unakwenda mbele yao. Neema inakufanya upige mbio, inakufanya uende mbele yao. Ayakata eleketeliaba eleketa. Wale watu walisala 11 walilipwa kama wale ambao waliingia asubuhi, sio kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema. Bwana akakutendee jambo, akakutendee jambo kwenye biashara yako. Ni kweli Miezi 10 ilikuwa iende, lakini neema ya Bwana ikija kwenye biashara yako, ikija kwenye kazi yako, kwenye risala 11, Bwana wa miujiza anaweza akaingia kati. Bwana wa miujiza anaweza akabadilisha mambo. Bwana wa miujiza anaweza akabadilisha maisha. The God of miracle can change your life, can change your life. Ayaka pariara. Waliposema hautauza, utaanza kuuza. Waliposema hautaolewa, the God of miracle anayeweza kutokea watu wakati wamekata tamaa, wakati mioyo imeinama, Bwana anaweza akakutokea kwenye risala 11, the God of miracle. Jakatalaba, erakatayaba. Omba kwa kumaanisha, Bwana wa miujiza, Bwana wa neema, wa risala 11, ninaomba neema yako ikawe juu yangu, sio kwa sababu mimi ni mzuri kuliko wengine, sio kwa sababu mimi na bidii kuliko wengine. Wewe Bwana ayakatai Shakatalaba jakata. Haufanikiwi kwa sababu unafanya kazi kuliko wengine, kwa sababu ya neema. Amwambie Bwana, because of grace, I need your grace, I need your grace. Nahitaji neema kwenye huduma, nahitaji neema kwenye biashara, anahitaji neema kwenye kazi, nahitaji neema. Sio kwa sababu nafanya kazi kuliko wengine ndio maana naweza kuwa promoted. It is because of grace. Let grace locate my life. Let grace locate my life. Aratos keberia. A grace is Jesus himself. Neema ni Yesu mwenyewe. Akiingia kwenye maisha yako, mambo yanabadilika, biashara zinabadilika, familia zinabadilika, watoto wanabadilika, ndoa inabadilika, kila kitu kinabadilika. Sheketeleba, eleketeliaba, eleketeleba, erakataya, eleketeliaba. The God of 11th hour, appear to us tonight, appear to us tonight, appear to these people tonight. Eleprakatama, appear to your people. Eleketigabagado, eleketeriakata. You are the God of miracle. You are the God of signs and wonders. Eleprakataba, eleketeliaba, eratayagada, eleketelegadegede, ejakatalaba, alakataya, eleketeliaba. Neema yako yatosha kwenye biashara, neema yako yatosha kwenye miradi, neema yako yatosha kwenye ndoa zetu, neema yako yatosha. Aya kabada ezakataligadia eleketeliaba. Sio kwa sababu ya kwamba tunapika vizuri, sio kwa sababu tunatoa pesa vizuri kwa wake zetu. Neema yako inaweza ikatunza familia zetu, neema yako inaweza ikatunza watoto wetu, neema yako inaweza ikainua biashara zetu, neema yako inaweza ikainua huduma zetu. Ezeketeliba elebrakata eleketeligada ezakatai. Katika jina la Yesu Kristo, paza amen kwa jina la Yesu. Katika mwezi huu wa 11 tutatembea kwa neema ya Mungu, kama ambavyo wale watu waliajiriwa kwenye risala 11. Wakati wengine wote walikuwa wameajiriwa, wao walikuwa wameshakata tamaa. Maandiko yanasema walikuwa wamekaa wanatia huruma. Yule bwana akaja akawauliza, mbona mpo hapa bila kazi? Ilikuwa ni neema kwenye risala 11. Bado lisali moja kazi ishe. Nasema Mungu wa risala 11 yatokee maisha yako. Nasema Mungu wa risala 11 yatokee maisha yako. Kabla hujaingia Disemba, nasema Mungu wa mwezi wa 11 yatokee maisha yako. Akiyatokea maisha yako, hataacha maisha yako yabaki patupu. Maandiko yanasema kwenye lile risali moja akawalipa. Nasema ndani ya mwezi wa 11 Bwana atakulipa. Kabla ya kuingia mwezi wa 12, nasema Bwana atakulipa. Ni kweli ulikuwa una kazi, ndani ya mwezi wa 11 Bwana atakutendea jambo. Bwana atakutendea jambo. Nasema Bwana atakutendea jambo. Bwana anafungua milango ambayo hapana mtu anaweza akafungua ndani ya mwezi wa 11. Nasema Bwana anafungua milango ambayo hapana rafiki anaweza kufungua katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Receive that grace in the name of Jesus. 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 Paza sauti yako ya shukurani mbele za Bwana. Paza sauti yako ya shukurani. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Yesu asante. Marisco Brahandes. Laketeli gabrandos kebelias. Ratekemandos kebara. Jakatalia mandele bradies. Lebrata.
Bye. Jeteli manteliaba. Jakatalia mandele basia. Asante Adonai. Asante Elohim. Asante Elishadai. Asante mfalme wa utukufu. Asante Mungu ambaye ulikuwepo Januari, ulikuwepo Februari, ulikuwepo March, ulikuwepo Oktoba, hata Novemba bado upo, bado upo, bado upo, bado upo. Yesu upo. Asante kwa sababu bado upo na utatutendea mema, na utatutendea mema. Asante kwa sababu upo ili kututendea mema. In the mighty name of Jesus. Amen. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Mwezi wa 11 hautazika ndugu yako, hautazika jamaa yako, hautaugua katika mwezi wa 11. Mwezi wa 11 utakuwa ni mwezi wa faida kwako. Utazaa faida kwenye biashara, utazaa faida kwenye miradi yako. Mwezi wa 11 utakuwa connected na watu ambao watakuletea faida kwenye maisha kwa jina la Yesu. Mwezi wa 11 utakuwa connected na watu ambao watakiinua kiroho chako. Utakuwa connected na watu ambao watakupeleka kwenye next level ya maisha yako. Mwezi wa 11 utakuwa connected na watu ambao watafanya ndoto na maono yako katika mwaka 2024 zitimie. Mwezi wa 11 tunalazimisha wale waliokuchukia wakuletee zawadi kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ambavyo Mungu aliamuru watu wa Misri wawape zawadi wana wa Israeli, wawape vitu vya thamani wana wa Israeli, Bwana akaamuru jioni ya leo wale wanaokuchukia wakuletee zawadi, wakuletee faida, wakuletee vitu vya maana, wakusemee vizuri, wakutaje kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Mikono yako haitazaa mapooza. Mwezi wa 11 mikono yako haitazaa mapooza. Mikono yako haitazaa mapooza. Mwezi wa 11 hautafeli. Ulipokwama hautakwama tena. Mikono yako haitahesabu hasara. Mikono yako haitabeba vidonge. Mikono yako itabeba fedha za thamani. Mikono yako itabeba Biblia na kufungua Biblia. Mikono yako itahesabu faida. Mikono yako itakuwa mikono ya kazi za maana. Itakuwa na kazi za maana. Katika jina la Yesu Kristo, pokea neema ya kuonekana mbele ya watu wakuu. Mwezi wa 11 ukaonekane mbele ya watu wa maana. Ukaonekane mbele ya watu wa faida. Katika jina la Yesu Kristo. Unapomaliza mwaka huu, hautakosa kitu chema cha kusimulia. Utakuwa na vitu elfu vya kushuhudia. Utakuwa na vitu vingi vya kusema kwa kuhusu Yesu. Utakuwa na vitu vingi vya kusema namna Mungu alivyofanya. Bwana hata kunyima ushuhuda kabla mwaka huu haujaisha. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Shangilia tena Yesu kwa makofi.